Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya ametoa onyo kali kwa magenge haramu yanayolenga miti asili katika msitu wa jamii ya Loita. Tuya alieleza wasiwasi kuwa kufuatia ugawaji wa hivi karibuni wa ardhi katika eneo la Loita, baadhi ya wafanyabiashara wa miti wanapanga kukata miti katika maeneo ambayo sasa ni ya kibinafsi. Akizungumza wakati wa zoezi la upandaji miti lililoongozwa na idara ya jeshi, Tuya alifichua kuwa hadi sasa KDF imepanda zaidi ya miti milioni 160 kuunga mkono mpango wa Rais William Ruto wa kupanda miti bilioni 15. Mratibu wa kaunti ya Narok Kipkech Lotiatia alipongeza jamii ya Loita kwa juhudi zao za kuhifadhi msitu wa jamii wa Naimina Enkeio.
In support of the presidential program on 15 billion tree growing initiative. KDF has done over 160 million trees since the tree growing program began. And we are very confident that we will be able to meet our quota. We have various forests in the country that have been allocated to the Ministry of Defense and KDF in Nakuru County, Isiolo County and Samburu.
Hii msitu ya Nimingio imeweza kusurvive ama imekuwa kwa sababu ya bidii yenu na juhudi yenu. Hakuna kwingine ambayo msitu imehifadhiwa na imetunzwa, na nashukuru kabisa kwa kazi haswa wazee na wenyeji, kwa sababu mmekuwa na suluhu ambayo imetoka kwenyu.
Miti ni mali, miti itatuletea kazi, miti itatutengenezea mazingira na mambo mingi ile tunapata kwa miti.
Wahudumu wa bodaboda wameombwa kujitolea zaidi katika biashara hiyo ili waweze kujimudu kima.